Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumatatu ya Oktoba 31 mwaka 2022. Mimi ni Van_Msumi. Uhondo wa kampeni ya World Cup Kitaa leo Jumatatu ya Oktoba 31 unataraji kuendelea tena kwenye viwanja vya Tegeta Nyuki sokoni, huku msanii Madee akiongoza mashabiki wa soka kuchambua kuelekea fainali za kombe dunia nchini Qatar. Kumbuka kampeni ya World Cup Kitaa inayodhaminiwa na DStv Tanzania itakuwa mubashara kupitia EATV na EA Radio pamoja na mitandao yetu ya kijamii kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 8 kamili mchana kupitia kipindi nambari 1 cha mashabiki cha Kipenga Extra, huku zawadi mbalimbali zitatolewa kutoka DStv Tanzania wenye dhamana pekee ya kuonyesha michezo 64 ya kombe dunia mwaka 2022 itakofanyika nchini Qatar. Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajia kuendelea tena leo kwa michezo miwili ambapo Ruvu Shooting watawakaribisha klabu ya Mbeya City kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, huku mchezo mwingine Azam FC watacheza na Ihefu dimba la Chamazi Complex majira ya saa 1 kamili usiku. Matokeo ya hapo jana, Simba waliwalaza Mtibwa Sugar kwa kichapo cha magoli 5-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kurejea kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama 17 nyuma ya vinara wa ligi hiyo klabu ya Young Africans wenye alama 20. Na sasa tutoe jibu la swali la Ijumaa lililouliza, nyota wa zamani wa Brazil Rivaldo Victor Boba Ferreira alishinda tuzo Ballon d'Or mwaka gani? Jibu ni kwamba nyota Rivaldo Victor Boba Ferreira alishinda tuzo Ballon d'Or mwaka 1999 akitumikia klabu ya FC Barcelona. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wetu wa Instagram ni pamoja na Amislam 68, Babaton Festo Wambura pamoja na Sef_Alzli. Na sasa tuangazie quiz yetu ya leo inauliza, taja majina halisi ya nyota wa zamani wa Brazil Pele. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata hapa hapa kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Timu ya Los Angeles Lakers imepata ushindi wake wa kwanza kwa msimu huu baada ya kuwalaza Denver Nuggets kwa alama 121 dhidi ya alama 110, huku nyota LeBron James akifunga alama 26, akichukua rebound mara 6 na kutoa pasi za usaidizi wa magoli mara 8. Matokeo mengine, Boston Celtics wamewalaza Washington Wizards kwa alama 112 dhidi ya alama 94, Detroit Pistons ikiibuka na alama 128 dhidi ya 114 za Golden State Warriors, huku Phoenix Suns ikichomoza na ushindi wa alama 124 dhidi ya alama 109 za Houston Rockets. Nyota wa Manchester United Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 24 amekuwa mchezaji wa 22 wa United kufikisha magoli 100 baada ya kufunga bao pekee mnamo dakika ya 38 dhidi ya West Ham United kwenye dimba la Old Trafford. Rashford anakuwa nyota wa kwanza kufikisha magoli 100 na ameweka rekodi ya kuwa mchezaji kutoka timu ya vijana United kufikisha magoli hayo tangu mwaka 1937 kwenye michezo 4163 ikichezwa ndani yake bila ya mchezaji kufikisha mabao 100, huku United wakifikisha michezo 8 mfululizo bila ya kufungwa. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu kampeni ya World Cup Kitaa inayofanyika Tegeta Nyuki sokoni.
Bwana, ni World Cup Kitaa, ni Jumatatu nyingine tena tunaingia mtaani kwako na World Cup Kitaa, tunakuja mtaani kwako kuja kuchambua fainali za kombe la dunia. Leo tupo na nani? Leo tupo na rais wa Manzese Madee Ali kutoka Manzese pale. Leo tutachambua naye tukiwa mitaa hiyo ya Tegeta, na hapo Tegeta leo mtapata nafasi ya kujua Madee anaishabikia timu gani kwenye fainali za kombe la dunia, lakini pia uchambuzi wake, mtazamo wake ulio kwenye fainali hizi anazitazamaje, lakini pia ni fainali zake za ngapi ambazo anaenda kuzishuhudia. Kwake yeye pia atatupa experience pana zaidi, moja kati ya mastaa ambao pia nategemea watafanya vizuri. Usikose, itakuwa ni pale Tegeta sokoni, stendi pale, tutaweza kuchambua kutokea hapo. Kama una uwezo wa kupiga danadana, una uwezo wa kuchezea mpira, una uwezo wa kujibu maswali kuhusiana na kombe la dunia, basi fika hapo pia uweze kupata zawadi kibao kutoka DStv pamoja na East Africa Radio. Kumbuka World Cup Kitaa inadhaminiwa na DStv Tanzania, ambao ndio wataonyesha michezo yote 64 ya kombe la dunia. Usikose Tegeta.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hii za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwa mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.